Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Kajala Masanja na Harmonize. Hapa naona bwana ameweza kuzungumza kuhusiana bwana na siku ya jana Harmonize pamoja na Kajala Masanja kuwa ametoka out kwenda kula burudani za hapa na pale. Yote ni katika harakati ya kukoreza penzi. Tunaambiwa bwana, moja kati ya penzi ambalo linakula burudani hapa mjini, basi uweze kuliacha kulitaja la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ni watu ambao wanakula burudani sana. Wanakula burudani sana. Licha kwamba kule kwa upande mwingine tena Diamond pamoja na Zuchu na wao pia wanakula burudani, lakini inasemekana kwamba lile ni fake. Ni penzi la uigizaji tu, lakini hili la Kajala na Harmonize unaambiwa ni penzi really kabisa na wanakula bata kwelikweli. So hapa jana Kajala Masanja aliweza kuposti video ka fulani hivi kafupi sana akiwa na Harmonize sehemu kama wako gorofani hivi. Alafu hapo manake wanaonekana walienda kula kipupo na nini.
I just wanna keep cool, like I don't wanna be fat no more. So I'm gonna keep cool, man. Feel me? I'm diet, damn right.
Okay, and me?
Mtoto mtundu, mtoto mroho.
So Mange Kimambi hapa kaja akasema kwamba weekend jamani imeisha. Of course leo ni Monday. So anasema weekend jamani ilisha. Mpenzi wako alikutoa out jana na juzi, au ndo huwa hutolewi nje kama utumbo? Eti mpenzi wako alikutoa out au huwa hutolewi nje kama utumbo? Anasema kwamba Hamo anafanya mapenzi yaonekane ni rahisi sana yani. Yaani kwamba ila ingia wewe kwenye mapenzi ukutane na kina Mandonga, anasema ndo utajua hujui. Kwamba Harmonize anafanya mapenzi yaonekane rahisi sana. Mapenzi yaonekane hata mimi naweza sana. Kutoka kwenda gym kila siku naweza sana. Kufanya nini naweza sana. Anasema lakini sasa wewe jaribu kuingia kwenye mapenzi alafu ukutane na wakina Mandonga. Anasema hapo ndipo utajua ujui kwamba bwana A ni nini, B ni nini. Unaona bwana, ingia kukutana na wakina Mandonga huko, hapo ndipo utajua ujui. Akaja akasema kwamba hivi kuna watu kumbe bado wanatolewaga out jamani, akaweka emoji za kulia. So huyu hapa anasikitika kwamba da kwenye mapenzi bwana, kumbe kuna watu bado wanatolewaga out. So inavyoonekana yeye maskini wa Mungu hajawahi kupewa hiyo nafasi. Njoo kwangu binti, nipo single, nitakupeleka out kila sehemu unaotaka. Twende tukale bata, au sio? Ya, kwa hiyo yeye anasema hivi kuna watu jamani bado wanatolewaga out. Mwingine akaja akasema kwamba shofu za kindezi sana hizo. So hapa naona ni kama shofu za kijinga. Mwingine akaja akasema kwamba du, we acha tu ndugu yangu, kwa sababu kwamba haki nimecheka. Kwa sababu kwamba du eti Mandonga, kwa sababu kwamba Makonde kapewa wewewe, tutakoma mwaka huu. Mwingine akaja akasema kwamba sisi wengine bwana tumekutana na kina Mandonga Pro Max, kwa sababu kwamba sio kitu cha kujisifia hicho. Anasema jitathmini bwana. So huyu hapa anasema sisi wengine tumekutana na kina Mandonga Pro Max. Hapa anamwambia sio kitu cha kujisifia hicho. So inabidi ujitathmini. Inabidi ujitathmini. Mtu ambaye pia akakutana na Mandonga alafu ni star ni nani huyo? Ni Ambalulu. Ambalulu pia Mandonga yuko naye sana. Kwa sababu yule mpenzi wake Mr. Boshan Design kama anampigaga sana, yani anampiga sana. Anamkwida sana macho hayo na nini. So ndo hivyo, na jamaa anapiga sana mara nyingi sehemu za uso. Inavyoonekana jamaa anataka kuharibu kabisa uso na mikono. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Anasema weekend, siku yangu ya kufua na usafi, sijawahi kutolewa out hata siku moja. Wanawake wengi inavyoonekana kumbe ni janga kwao siku za weekend kutolewa out. Wengi aga tu wanashinda ndani kupikia familia, wanashinda ndani kufanya usafi, kufua nguo ambazo unakuta wiki nzima alikuwa hajafua. Kwa hiyo manake siku ya weekend ndo unakuta anakuwa hiyo na hiyo kazi ya kufua. Mwingine akaja akasema pia kwamba da bora hata wao wanatoana out, maskini ya Mungu. Mimi nikipata hiyo nafasi haya bwana eti hawezi kuichezea. Kwa sababu kwamba leo nimecheka, kwamba leo nimecheza mziki mwenyewe ndani. So hapa anasema leo kitu ambacho amekifanya ni kucheza tu mziki mwenyewe ndani. Kama kuna tu pombe pombe tu nini unapata kidogo na burudika, maisha yanaenda. Si lazima kutoka out, au sio? Ya, si lazima bwana. Kwa sababu kama kipato hakipo utafanyaje sasa? Kama mpenzi wako hana kipato inabidi utulie. Wewe pia kama huna kipato inabidi utulie. Sio lazima kutoka out, sio lazima kufanya kitu fulani kwa ajili ya nini. Hata nyumbani tu usema labda utanunua kitu kizuri, ununue nyama fulani hivi, ununue pilau, ununue nini, pike mle mpate burudani. Lakini mambo ya kutoana out au siku nyingine sio mbaya, au sio? Au mwingine akaja akasema kwamba Harmonize amependa kweli, na anasema kwamba Mungu azidi kuwajalia wazidi kufika mbali zaidi na zaidi. Ya, kuna watu ambao walikuwa wanaona kama Harmonize design kama hajapenda. Kwa sababu mpaka Harmonize anaingia kwenye mahusiano na Kajala Masanja, kuna watu ambao walikuwa bado wanamuona kama Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye labda amekuwa na Kajala Masanja ili ampate Paula. Ndio maana ulikuwa unaona zile comment nyingi kwamba sasa Harmonize ataishije na Paula, Harmonize ataishije na Paula. Lakini vile vile ni kutokana na video ambayo ya Washa Taa, na Harmonize anasikika anasema kabisa kwamba mimi nimekuwa na mama yako ili nikupate wewe. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanadunda na biti tu wanasema kwa sasa hapa hivi Harmonize kweli atatulia na Kajala. Lakini ndio hivyo siku zinaenda na sasa hivi Harmonize anaonekana ametulia sana kwa Kajala Masanja. Watu wanaomba sana mtoto, watu wa Ukondeni huko, wa Makonde wale wanasema bwana Kajala Masanja inabidi utupe mtoto bwana. Tupate mdogo wake Zuu. Msikae muda mrefu sana pasipo kutupatia mtoto. So ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini asili ya pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.